Habari yako, nina uhakika ya kwamba utaelewana nami. Sikushauri mie, lakini najaribu kutengeneza mazingira ambayo utakayonielewa. Kitu cha kwanza, kama umeachwa ama umeachana na mpenzi wako wa kale, sikufichi, usikurupuke kujiingiza katika mahusiano mengine kama hujapona. Manake kama hujapona, yoyote utakayepatana naye umpende, hiyo si upendo, hiyo ni hospitali umeingia. Na kwa hiyo hospitali, chochote atakachokuwa anazungumza ni kizuri tena cha maana. Mtazungumza na simu mpaka usiku kucha. Mara nyingi unakesha kuzungumza naye, maana unahitaji medicine, unahitaji treatment, anakutreat vizuri. Itafika wakati upone na uanze kumwambia nilikuwa nakupenda. Kwa nini? Yeye alikuwa daktari na ulikuwa mgonjwa na ushapona. Unajua nini? Mgonjwa akipona, daktari hana maana. Mgonjwa akishapata nafuu, arudi katika hali yake ya kawaida, daktari kamwe hana maana. Ndio maana utabaki kumwambia nilikuwa nakupenda, lakini siku hizi sikupendi, nishapata mwingine. Si eti uko na jazba, si eti umefanya hivyo kwa ulimbukeni tu. Umefanya hivyo kwa sababu ushapona, ulikuwa kwa daktari. Sasa daktari maana yake siyaoni. Sasa ushauri wangu, kwangu tu ninaweza kuambia, kama hujapona usikurupuke kuingia katika mahusiano mengine. Juu mwenye uko naye kama daktari utamuudhi na utafanya asikie si vyema kuishi katika mahusiano tena.